Lakini kuna wengine wanakuwa hapo tayari na hizo changamoto. Nilichojifunza kwenye baadhi ya mahusiano ambayo nimepitia, changamoto za kimaisha sana sana sisi wanaume zinatukosesha sana mapenzi ya dhati. Uongo kweli? Kuna demu mmoja unaweza kuwa unampenda mzuri nini, lakini kwa sababu mambo yako vizuri anachiti, anakuumiza, si ndio? Mimi nishawahi kupambana bato moja na tajiri. Yaani kuna tajiri mmoja yeye ana V8, mimi nina Lexus ya dada yangu. Lakini napambana naye kwamba napambania nini? Penzi, si ndio? Lakini nilifeli. Kwa nini nilifeli? Kwa sababu nilikuwa sina mavumba. Dada zangu, kama unampenda mwanaume mvumilie. Kama humpendi usimchiti, usimchezee, usimzingue. Mwambie hauna hela niache. Si ndio? Na sisi pia wanaume tukiona wanawake hatuwapendi, wewe mwambie tu mimi sikupendi, sio tena mtu unamshona alafu unamwacha. Si ndio bwana? Japokuwa tutakwambia tukupendi tukishafanya hapa kuwaimbia nyinyi Moshi, si ndio? Si ulisema mibaniani mbaya na uwepo wangu kwako sio dawa. Haya, penzi likashona tenzi na liwaya, kwenye moyo wako livali sawa, imepwaya. Nakuuliza majibu, maana moto siuoni, kooni maumivu, vumbi la rudi machoni, ahadi za mbivu zimebaki ndotoni, lile penzi tulivu leo liko kikangoni. Meniponza huruma kirungi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi, maji yananimwagikia. Imeniponza huruma kirungi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi, maji yananimwagikia. Sema penzi I love you very very much. Penzi limekuja tena, penzi limekuja tena, penzi limekuja tena. Umempeleka kwa mama yako na baba yako pale, umwambia bwana, unampenda, nataka kumuoa. Wakati unarudi, mpo kwenye gari, anapigiwa simu, alafu anakwambia kaa kimya. Hivi unaelewa kwa moment? Anakwambia kaa kimya bwana, ujue huyu ndo ananilipiaga kodi. Ogopa sana kauli ya kwamba huyu ndo ananilipia kodi, maana yake wewe huwezi kulipa kodi. Tutafute kwanza hela ya kodi ili tusio tunatulizwa kuambiwa bwana kaa kimya, huyu analipa kodi. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ulisema sikiwambaza penzi letu ukuta wa chuma, lakini kuna wengine wanakuwa hapo tayari na hizo changamoto. Nilichojifunza kwenye baadhi ya mahusiano ambayo nimepitia, changamoto za kimaisha sana sana sisi wanaume zinatukosesha sana mapenzi ya dhati. Uongo kweli? Kuna demu mmoja unaweza kuwa unampenda mzuri nini, lakini kwa sababu mambo yako vizuri anachiti, anakuumiza, si ndio? Mimi nishawahi kupambana bato moja na tajiri. Yaani kuna tajiri mmoja yeye ana V8, mimi nina Lexus ya dada yangu, lakini napambana naye kwamba napambania nini? Penzi, si ndio? Lakini nilifeli. Kwa nini nilifeli? Kwa sababu nilikuwa sina mavumba. Dada zangu, kama unampenda mwanaume mvumilie. Kama humpendi usimchiti, usimchezee, usimzingue. Mwambie hauna hela niache. Si ndio? Na sisi pia wanaume tukiona wanawake hatuwapendi, wewe mwambie tu mimi sikupendi, sio tena mtu unamshona alafu unamwacha. Si ndio bwana? Japokuwa tutakwambia tukupendi tukishafanya hapa kuwaimbia nyinyi Moshi, si ndio? Si ulisema mibaniani Wangu kwako sio dawa. Haya, penzi likashona tenzi na liwaya, kwenye moyo wako livae ni sawa, imepwaya nakuuliza majibu, maana moto siuoni, kooni maumivu, vumbi la rudi machoni, ahadi za mbivu zimebaki ndotoni, lile penzi tulivu leo lipo kikangoni, meniponza huruma kirungi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi, maji yananimwagikia. Imeniponza huruma kirungi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi, maji yananimwagikia. Sema penzi, I love you very very much. Penzi limevuja tena, penzi limevuja tena, penzi limevuja tena. Umempeleka kwa mama yako na baba yako pale, mwambia bwana unampenda, nataka kumuoa. Wakati unarudi mko kwenye gari, anapigiwa simu, alafu anakwambia kaa kimya. Hivi unaelewa hapo ka moment? Anakwambia kaa kimya bwana, ujue huyu ndo ananilipiaga kodi. Ogopa sana kauli ya kwamba huyu ndo ananilipia kodi, maana yake wewe huwezi kulipa kodi. Tutafute kwanza hela ya kodi ili tusio tunatulizwa kuambia bwana kaa kimya, huyu analipa kodi. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ulisema sikiwambaza penzi letu ukuta wa chuma.